الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha kuelekezana namna ya swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Darsa ambalo limepita tulikumbushana namna ya kwenda rukuu, na leo tutakumbushana namna ya kutoka rukuu kwa kusema samiallahu liman hamida.
حي على الصلاة.
Baada ya kuwa katika rukuu umemaliza maneno ya rukuu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, au subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara tatu. Sasa wainuka, umetoka rukuu, wainuka samiallahu liman hamida, unainuka samiallahu liman hamida. Usisahau kupandisha mikono. Mikono yako ima iwe usawa wa mabega au usawa wa masikio, kama mwanzo ulivyofanya wakati wa kufunga swala. Na wakati unainuka, ndugu zangu katika imani, kutoka samiallahu liman hamida, mikono usiinyanyui sana, hapana, kama wakati wa kufunga swala. Miongoni mwa makosa yenye kuswali, umetoka katika rukuu unainuka, ni kawaida tu, samiallahu liman hamid. Na wakati unainuka, ima yawezekana ukatanguliza kitendo kabla ya maneno, kwa maana upo katika rukuu unainuka, umefika itidali, unasema samiallahu liman hamida. Hili limethibiti, halina tatizo. Au unaweza ukatanguliza maneno kisha kitendo kikafuata. Upo katika rukuu, samiallahu liman hamida, ndio unainuka. Lakini hili kwa imamu kama imamu yatakiwa awe makini kwa sababu ya maamuma. Imamu akiwa katika rukuu, maamuma akisema tu samiallahu liman hamida, imamu akisema samiallahu liman hamida, maamuma muda mrefu kisha mtangulia imamu. Lakini akifuata kitendo alafu maneno yakafuata samiallahu liman hamida, hapo itakuwa ni bora na atawaokoa maamuma kwa madhambi ya kumtangulia imamu. Au yawezekana maneno na vitendo vikenda sambamba, pia limethibiti. Unainuka samiallahu liman hamida, hamna tatizo. Wakati ukiinuka samiallahu liman hamida ni kusema rabbana walakal hamdu. Lakini baadhi ya wenye kuswali, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa makosa, mtu akiwa katika rukuu ameinuka samiallahu liman hamida, baadhi yetu tunafanya hivi na mtu anafuta uso. Hili ni moja miongoni mwa makosa wenye kuswali. Au yawezekana mtu asifute uso akiwa kwenye rukuu, anainuka samiallahu liman hamida, mtu anasema rabbana walakal hamdu. Kitendo cha kunyanyua mikono hivi, hilo halifai ndugu zangu katika imani. Kwa badala ya kunyanyua hivi, yatakiwa uigeuze mikono, ima usawa wa mabega au usawa wa masikio, kama ilivyothibiti kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo unainuka samiallahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, yatakiwa utulie kwenye itidali, sio ile umeinuka samiallahu. Kuna mwingine hata itidali sawasawa mtu hafiki, ni kuinuka samiallahu liman hamida moja kwa moja mtu anakwenda sijida. Unaharakia wapi ndugu yangu Muislam? Na Allah amekuleta hapa duniani ni kwa sababu ya swala. Kwa hiyo kile kitendo cha kuinuka samiallahu liman hamida rabbana walakal hamdu, patakuja swali baada ya kuinuka samiallahu liman hamida, vitanga vyako hivi au mikono utaiweka wapi? Umetoka katika rukuu unainuka samiallahu liman hamida rabbana walakal hamdu, vidole au mikono utairejesha kifuani au utaiweka chini? Hili ni jambo la kielimu, Wanachuoni waliotangulia tena wanasunna wametofautiana, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inasimulia ya kwamba utapoinuka kutoka rukuu, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, yatakiwa kila kiungo kirejee sehemu yake. Mikono yako sehemu yako ipo wapi? Ukiangalia ufahamu wa Sheikh Al-Albani rahimahullah anakwambia sehemu yake ni hapa. Ukiangalia ufahamu wa Sheikh Uthaymeen rahimahullah au Sheikh Ibn Baz rahimahullah na wanachuoni wengine wanasema mahala pake ni hapa. Kwa hiyo ni masala ya ufahamu katika dalili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule atakayeinuka kutoka katika rukuu, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, ikiwa mikono tairejesha kifuani, alhamdulillah. Umeinuka kutoka katika rukuu, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, ikiwa mikono tairejesha chini, alhamdulillah. Nyote mtakuwa mmepatia, kila mmoja anakuwa na ufahamu wa namna ya kuelewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hamna tatizo lolote.
حي على الصلاة.
Ndugu zangu katika imani, tulikuwa tunakumbushana kuhusiana na kipengele cha kuinuka kutoka katika rukuu kuja katika itidali cha sami Allahu liman hamida. Mtu unasema rabbana walakal hamdu, na baada ya kuinuka yatakiwa mikono uinyanyue tena, ima usawa wa mabega au usawa wa masikio. Na wala ukiinuka wala usifanye hivi rabbana walakal hamdu, hapana. Vidole yatakiwa matumbo haya vidole yaelekee upande wa kibla. Na vile vile ndugu zangu katika imani, wakati wa kuinuka yatakiwa mtu awe i'tidali, awe amesimama vizuri. Usiwe umetoka unakuja, yani hujasimama vizuri, mtu unawahi kwenda sijida. Hapana, swala yako itakuwa na matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, umetulia katika sala yako. Ima ukirejesha mikono hapa sawa, ima ukiweka chini, alhamdulillah. Ni kutokana na ufahamu wa wanachuoni wetu kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.